Pia nimekuzimikia toto geti kali, kwa kuwa maisha yangu ya geto kukwambia naona hatari.
Mimi leo mtu akija akisema Juma ni mfalme wa Temeke, I'm happy.
Mm. Kwa wewe uko stahili au?
Nastahili, lakini sasa kama nafasi amepata mdogo wangu, nimepata mimi, na wao wa sasa hivi sasa kaka zetu walifanya kwenye era yao, lakini haijalishi umefanya kwa takriban miaka mingapi au umekaa kimya kwa muda gani, ukirudi na kazi nzuri, wanasema kizuri kinajiuza.
Ehe. Mm. Ndio.
Wanachezea sharubu za babu, masaji na mixa scrabu, umng'aro na wapa adabu, babu yao na.
Tunapozungumzia muziki wa Bongo Flava hatuwezi kusahau wale waliokuwa mstari wa mbele kuuchonga na kuujenga mziki huo kutoka chini kabisa hadi kufika katika level za kimataifa. Leo kupitia kipindi cha The Legacy ya SAT Media tunapata fursa ya kuweza kuzungumza na mmoja wa wachonga barabara hao, Inspector Haroun, ambao wengi wanamfahamu kwa jina la Babu. Tunakwenda kupiga naye stori kwa kina kuhusiana na safari yake ya muziki, changamoto, mafanikio na mchango wake katika ukuaji wa muziki wa Bongo Flava. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri sana ambazo umekuwa ukizifanya, ulikuwa ukifanya na sasa hivi unazidi kuendelea kukifanya.
Yes.
Na kitu ambacho nikwambie tu kwamba mimi ni miongoni mwa mashabiki zako.
Nashukuru sana kusikia hivyo, nafurahi sana.
Ehe, nashukuru sana. Unajisikiaje kuwa kwenye tasnia ya muziki kwa kipindi kile cha muda mrefu mpaka sasa hivi bado unazidi kutambulika kama tunu ya wanamuziki kwenye hii tasnia ya Bongo Flava?
Yeah. Yeah. Kwanza kikubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Unajua si jambo la mchezo kuweza kumaintain hiyo, na siku zote kwenye maisha kuna kona kona, mambo hayawezi kuwa straight tu.
Mm. Of course.
Kwa hiyo kwanza kikubwa zaidi ni kujitambua, kujitambua kwamba we ni nani na ulikuwa unafanya nini.
Mm.
Umeenda ukajikwaa ukaanguka, ukasema nilijikwaa wapi, ukanyanyuka ukajipangusa, ukasema naweza kusimama tena.
Mm.
Ndio jambo muhimu sana.
Ndio.
Na kingine ni afya njema, Mwenyezi Mungu akikujalia basi kama talent ni talent tu, kipaji ni kipaji.
Ah.
Naweza kusema tuna gift from God. Kwa hiyo kwa nini tusifanye?
Mm.
Wadogo zetu wapo wanafanya vizuri kwenye industry, wameipeleka mbali sanaa yetu, lakini na sisi tumeasisi tukaifikisha hapo kwenye mikono yao, na wao kufanya wajivunie. Leo hii umekuwa mziki ni ajira na tayari umeajiri watu wengi, lakini pia umekuwa na income kubwa.
Ndio.
Wamekuja wenzetu wakaushape. Sisi ukikumbuka tumeasisiwa na Sebastian Maganga. Yeye alikuwa boss wetu, lakini pia alikuwa executive producer ambaye ameproduce vitu vingi sana kwenye zao la mziki wa kizazi kipya.
Yeah. Ndio.
Lakini pia kama itoshi, Sebastian Maganga alikuwa ni mbunifu wa hali ya juu. Amekuwa chachu ya kukuza wasanii wengi kwenye mziki wa kizazi kipya, kwenye kiwanda cha mziki wa kizazi kipya.
Mm.
Amekuwa ni chachu kama ambavyo anatajwa Ruge Mutahaba, Sebastian Maganga pia amefanya hivyo.
Ndio.
Ni mtu wa kwanza kuweza kutengeneza management
Mm.
kwenye makundi ya mziki wa kizazi kipya, akianzia na Gangwe Mob. Ni mtu wa kwanza kugundua vipaji kama kina Afande Sele,
Mm.
kina Omi G, kina Suma G na wengine wengi.
Ndio.
Na yeye ni mtu wa kwanza kuunganisha kizazi cha Afrika Mashariki, nikizungumzia wasanii kama Necessary Noise kutoka Kenya kuja kufanya kazi na Gangwe Mob, collab ya kwanza East Africa, kabla kina AY kuja kutoka nje na kufanya vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
So kwenye industry hilo najivunia sana, naweza kusema ni hatua kubwa ambayo tumeijengea misingi mziki huu wa kizazi kipya mpaka leo umekuwa ajira.
Mm.
Lakini msisitizo wangu ni kwamba washabiki wa mziki ni wale wale, japo watu wanasema hii ni era mpya ya vijana na hawa zamani, lakini leo sisi mbona tunasikiliza mziki wa kina Remmy Ongala, tunasikiliza mziki wa hayati Marijan Rajabu, tunasikiliza mziki wa watu wengine ambao walifanya nyuma yetu, kina Mbaraka Mwinshehe na wengine wengi ambao wamefanya nyuma yetu.
Yeah. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Tunakaa tunasikiliza mziki na tukisikiza tunasema wazee walifanya, na wao wa sasa hivi sasa kaka zetu walifanya kwenye era yao, lakini haijalishi umefanya kwa takriban miaka mingapi au umekaa kimya kwa muda gani, Ukirudi na kazi nzuri, wanasema kizuri kinajiuza.
Ndio.
Mashabiki ni wale wale, watakupokea na watapenda.
Ndio.
Mfano mdogo Charles Koffi Olomide, yeye amefanya kwenye kipindi kile, na kiumri ukichukulia Koffi Olomide na mimi ni mkubwa yeye, lakini bado yuko kwenye industry na anafanya kwa sababu ana creativity nzuri, anafanya ubunifu wa kutosha, na anaangalia vijana saizi wanapenda mziki wa aina gani, ana switch.
Anafanya.
Hiyo ndo maana kuu ya kuwa musician.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sipati discourage, najivunia kwenye hilo na nasema ni mwanamuziki wa kipindi chote kama ambavyo wengine wa leo wanafanya.
Umeweza kuelezea kwamba mashabiki wamekuwa wakipata hamu ya kuweza kusikiliza zile testi za miziki ambayo mlikuwa mkifanya hapo zamani. Tukiangalia kwa mfano nyimbo ambazo mmeweza kufanya kama Mzee wa Busara na kadhalika. Zile testi ambazo mlikuwa mnazifanya, ubunifu ambao mlikuwa mnafanya, mlikuwa mnatumia ni ubunifu gani au misingi gani ambayo mlikuwa mnafanya ili kusudi ambayo imesababisha mpaka sasa hizo ngoma bado zinaishi na bado hata mtu akisikiliza anapata hamu ya kuzidi kusikiliza zaidi?
Mabadiliko yamekuwa machache kwa sababu ukiangalia mziki ni ule ule, mwisho wa siku mziki ni ule ule. Kuna kauli moja inasema kwamba fashion zinaenda zikijirudia. So wadogo zetu wanachofanya ni kuswitch na kuangalia jamii ya sasa inapenda nini, na ndio maana umekuta South Africa wamekuja na mapiano, na sisi wa Bongo pia kwa kufata biashara tunaona tu switch. Baadhi ya wasanii wetu wanafanya aina hiyo mziki, sio dhambi, ile ni kutafuta testi ambayo unaona kwa sasa hivi hii age wanakubali mziki wa aina hii, lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale, lazima tutengeneze mziki from the scratch. Sisi tulikuwa tunasumbua sana vichwa kwenye kubuni, na unaweza ukaandika nyimbo sio chini ya mwezi mmoja, miezi miwili ukaandika, unaweza ukaandika ukafuta, ukaandika tena, ukafuta, ukaandika tena, ile tu kwamba unaona hichi nilichoandika mbona kama hakikizi, bado hakijafika kwenye ile level.
Ndio. Ndio.
Na kuna wimbo mwingine unaweza ukatengeneza tukajikuta siku hiyo hiyo umefanya record, siku hiyo hiyo umeenda ukafanya hivi hivi, mara ukawa hit song. Kwa hiyo kuna utofauti sana. So sisi tulikuwa tunajaribu kufanya mziki ambao tunaona utakuwa hadithi lakini hadithi ambayo ina ukweli ndani yake, kwa sababu ukizungumzia wimbo kama Mzee wa Busara ni vitu vinatokea kwenye maisha ya kawaida na vinamgusa kila mtu.
Yeah, ndio.
Sio kwamba dogo zetu hawana uandishi mzuri, wanafanya, lakini kutokana na nyakati zao wanaangalia kile ambacho hichi nikikitoa kitashika kwa haraka, melodi hii watu wataimba, ni hivyo. So test ya mziki ni ile ile, lakini kikubwa zaidi ni kutengeneza mziki ambao hauporomoki na utaishi. Basi ni hilo tu.
Ndio. Sasa unadhani kwamba hawa wasanii wa sasa hivi wa kizazi kipya wanakosea au wapo sawa katika kimisingi ile ambayo umeweza kuanzisha ya muziki wa Bongo Flava?
Kibiashara mi naona hawajakosea, lakini lazima wakubali kurudi kuangalia way back kaka zao walifanya nini, ili mziki usiwe chinga, mziki usiwe Big G, yani usiwe leo umewimba kesho haupo, unapandishia nyimbo nyingine ule washausahau, kwa sababu wanakuwa tu wanadili sana na modern beat tu, kwamba hii ni modern beat.
Ndio.
Unaona wale mabeat maker wakitengeneza na nini mdundo fulani wa kuchezeka, ameweka mashairi maneno mawili matatu, yanakuwa hayaishi kwa sababu ya kilichoimbwa mule ndani.
Ndio.
Lakini hao hao utakuta baadhi ya nyimbo zao ukizichuja zingine unakuta zina misingi na zinaishi.
Ndio.
Ukitafuta kwenye nyimbo zao mbili tatu nne utakuta hapa aliandika huu mdundo unaenda. Kwa hiyo kikubwa zaidi wasijisahau sana kutengeneza mziki wa mlengo mmoja ambao wanasema kwamba kwa time hii mimi nitabutua tu.
Ndio.
Lazima watengeneze from the scratch, yani mashairi yawe na uwezo wa kushindana na beat, beat iwe na uwezo wa kushindana na mashairi, ili kutengeneza mziki ambao utaishi kidogo. Maana hapa nyuma kulikuwa na ubishani mkubwa kwamba da, vijana sasa hivi wanafanya bwana mziki haukai na nini, hizi hapa Bongo Flava, hizi hapa ndo zilikuwa zinakaa hivi.
Ndio.
Anasema bwana sasa hivi ndo kwa kisasa zaidi.
Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba ukisikiliza muziki huu wa zamani na wa sasa hivi, wa zamani ni bora kuliko wa sasa hivi.
Hiyo ni kweli.
Toka kipindi kile ambacho mmekuwa Ni wachonga barabara wa nyimbo hizi za Bongo Flava wameweza kuonekana kama sehemu ya kuweza kuwashika mkono wasanii ambao sasa hivi waliweza kutambulika hapo mwanzo, lakini mpaka wakaja kutambulika kimataifa. Linapokuja swala la mafanikio haya makubwa ambao wameweza kuyapata, unajisikiaje kama msanii ambaye umeweza kuwashika mkono wasanii hao?
Sisi tunajivunia uwepo wao kwa sababu kwenye industry na wao wanafanya vizuri pia kuiwakilisha Tanzania, East Africa na duniani kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo nasema tunajivunia sana uwepo wao, na wanapofanya vizuri sisi tunafarijika zaidi.
Ndio.
Lakini uwepo wetu pia unahitajika, hatutaki kuachia peke yao zaidi, kwa sababu wanasema kwenye safari ya vijana wazee pia ni dawa, tunasaidiana kwenye industry. Na mwisho wa siku narudia kauli yangu ile ile, mziki hauna mipaka. Ukifanya kitu kizuri kwenye level nzuri, wakati wowote unapokelewa, unaweza ukaswitch ukafanya na vijana hivyo yani. Kwanza kabisa niseme kwamba mi nimemkuta Nature wakati tayari ni artist,
Lakini hakuwa vile mkubwa kama nanili.
lakini alikuwa artist tayari. Nataka niliweke sawa kwa sababu hivi vitu vinaenda kwenye online TV huko, kwa hiyo baadaye isije ikaleta shida kidogo.
Ndio.
So Nature tayari alikuwa artist, lakini by the way mimi na Nature tulikuwa kama family friends, sehemu ambayo mimi naishi, lakini mimi nilitangulia kutoka before Nature, lakini Nature alikuwa na crew yake inaitwa Four School Gangsters SFG huko mwanzo, akiwa na Doro, akiwa na rafiki yao mwingine, walikuwa crew yao watu watatu wakati wanaishi pale Kurasini na familia yake na wazee wake.
Ndio.
Kwa hiyo shule alikuwa anasoma Juma Sakafa, ni jirani na home Mikoroshini kule. Kwa hiyo ilikuwa ukaribu wetu ulianzia hapo, baada ya kuwa tunakutana kwenye michano ile ya mitindo huru freestyle na nini, tukatengeneza umoja, tukatengeneza kore yetu inaitwa Kora wa Rumendago. Nakumbuka wimbo wao wa kwanza wanaenda kufanya Soundcrafters. Wakati huo sisi tayari tuko Mawingu Studio, tushatoa single yetu ya kwanza. Juma akaona iko haja ya kunishirikisha mimi, wimbo ulikuwa unaitwa Wimbi la Njaa, original version kabla hajakuwa Rebel Bongo Records.
Bongo Records.
Baadaye tukawa tuna click inaitwa Kola wa Rumendago.
Ndio.
Yeye akiwa anajiweza kama artist na mimi nikiwa na nguvu zangu kama artist, lakini kama ndugu wa pamoja tulikuwa tunakwenda wote kwenye ile level ya hilo. Tulikuwa na hiyo clique yetu inaitwa Kola wa Rumendago, kaka zetu akiwa GWM pamoja na LWP. GWM na LWP walikuwa wao ni mabrothers tayari wameshatoka, wana LWP wana single single zao, lakini GWM ndo walikuwa wakubwa zaidi kwa Temeke, ukichukua na Niggas to Public N2P. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama ma underground tu ambao tunachipukia kwa Temeke. Kwa hiyo wale tulikuwa tunategemea kama kaka zetu wa kutushika mkono. Wakati sisi tushasaini wa Rebel Mawingu kuanza kufanya production ya kwanza, ndo ukaribu mimi na Sanecha umekuwa hivyo. Tukaenda tukarekodi single inaitwa Wimbi la Njaa pale Soundcrafters, lakini kwa kipindi kile haikufanya vizuri sana. Tukatengeneza clique inaitwa Kola wa Rumendago. Sasa kuna crew nyingine ilikopo under Gangwe Mob nayo katika Kola wa Rumendago walikuwa inaitwa Mabaga Fresh kama unawakumbuka.
Ndio. Yeah.
Naona wakati sisi tunaenda kufanya single yetu ya Ngangari, wimbo wetu ulikuwa mrefu sana, lakini ule wimbo wa Ngangari ilitakiwa Juma Nature ashiriki mule. Sisi tukaona nafasi yake itakuwa finyu, ili watu waweze kumtambua, wamuone, aweze kupata record label, kwa sababu ni talented, ana uwezo, ana kipaji, alikuwa anaandika mashairi mwenyewe na ni mzuri kwenye hizo metaphors
Yeah.
na punchline, uandishi mzuri, maneno ya kimtaa zile wanaita street version, maneno ya mtaani mtaani, shombo wenyewe tunaita sisi. Alikuwa yuko vizuri sana na sauti yake ile, jinsi ya kucheza na maneno, words crazy.
Ndio. Yeah, Juma Nature.
Basi ndo tukampa nafasi afanye na Mabaga Fresh wimbo Mtulizo.
Ndio.
Kwa hiyo Mabaga si tuliwaunganisha kwa Boni, ndo ameenda pale, walivyokutana na Boni, Boni akawapokea. Boni Love, Boniface Kilosa kutoka Mawingu Studio.
Ndio.
Basi sisi tunataka tukafanye mziki wetu kwa P-Funk Majani. Kwa hiyo walivyoenda wakafanya, producer ni Boni Love na Marijani, lakini P-Funk alisimama kama studio engineer. Pale ndipo kipaji chake walipokiona Boni pamoja na Majani.
Ndio.
Akamwambia Majani nani, Boni akamwambia P-Funk, huyu ndo artist sasa wa kusaini label, kama unataka msanii wa kuanza naye. Kwa hiyo bahati ya kipaji cha Juma kilianza kutambuliwa pale baada ya ule wimbo wa Mtulize wa Mabaga Fresh.
Kanzia ambao wamtulize
Oh, yes. Kwa hiyo umoja wetu wa kliki yetu ndio ulifanya yule bwana kutoka pale kwenda kufanya na Mabaga Fresh mpaka kuja kusign label Bongo Records, na safari yake ya ustaa ikaanzia pale.
Bongo Record. Uwepo wa mashabiki ambao ulionekana kama imewapelekea kuonekana kama nyie mna bifu, kama watu ambao mpo tofauti na kusababisha kuonekana kama wewe umedhulumiwa crown ya
Ile yote ilikuja kutokana na nini? Style. Sisi tulikuwa tunafanya mitindo. Yaani mimi kati ya watu ambao wanaweza kufanya style za Inspector Haroun, hata ukiwaamsha saa 8 ya usiku, wa kwanza ni Nature, wa pili ni Root and Color.
Ndio
Jamaa walikuwa wamemaster style yangu vizuri sana na mitindo, the way inavochana na nini.
walikuwa wanapita vizuri.
Hata mimi ukiniamsha hata saa 8 ya usiku kwa TMK, style ambayo naweza kufanya ni ya Nature na ya Temba, the same same.
Ndio.
Na hata ukisikia mautundu ya Mheshimiwa Temba, the way anavyo rap na nini, kwa sababu wote tumetoka kwenye clique moja Temeke. Kwa hiyo kuna sound fulani lazima mtakuwa mna sound mnafanana. Hiyo ndio imeleta beef ya watu kushindwa kutofautisha huyu Nature, huyu Inspector, huyu mkali, huyu wenyewe wakikutana huko walikuwa wanabishana sana na nini, lakini sisi kama sisi tulikuwa hatuna tofauti. Na katikati yake sisi beef yetu watu wengi walikuwa wanashindwa kutambua. Sisi beef yetu walikuwa wanaikuza watu.
Ndio.
Mimi na mwenzangu tukikutana tunapiga stori zetu za kawaida, bwana tuingie kurasini kwa bi mkubwa, tunakatisha hao, tunaenda kurasini, tunakaa pale kwa bi mkubwa, bwana katuandalia msosi, tukakula pamoja kwa mamake. Siku na yeye bwana twenzetu tukamsalimie mama mikoroshini, anakuja TMK, tunakaa hadi marehemu mzee alikuwa anafahamiana naye vizuri sana.
Ndio.
Siku nyingine tukiwa tuna piga piga mitindo huru yetu, tulikuwa tunamsumbua sana mzee, bwana makelele yenu kapigieni huko na nini. Enzi hizo wazee walikuwa kidogo muziki hawauelewi, baadaye ndo akaja kupata faida yake.
Mziki ulikuwa hauelewi kabisa.
Kwa hiyo nyuma panzia watu walikuwa hakuna wanalolijua kuhusiana mimi na Nature, lakini wengi walikuwa wanahisi kama hatupikiki chungu kimoja, lakini sisi tulikuwa kama family friend, watu ambao tumeishi pamoja, tumefanya mziki pamoja na wenye talent ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi leo mtu akija akisema Juma ni mfalme wa Temeke, I'm happy, najisikia faraja kwa sababu
Kwa wewe uko stahili au
nastahili. Lakini sasa kama nafasi amepata mdogo wangu, nimepata mimi kwa sababu ile crown kwa level zangu mimi watu wanajua uwezo wangu, wameamua kumpa mdogo wangu wa Temeke, kuna shida gani?
Ndio. Ndio.
Siwezi kucomplicate hiyo issue. Na mwisho wa siku Nature atabaki kwa Nature, Inspector atabaki kwa Inspector, because kila mtu ana uwezo wake na kipaji chake.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo Juma anafanya kwenye kuswitch, kwenye kuimba, kwenye kunini ambavyo Inspector hawezi kufanya.
Ndio.
Kwenye wordplay kuna mitindo ambayo anafanya kwenye uandishi wangu ambayo Juma hawezi kufikia. Kwa hiyo kila mtu Mwenyezi Mungu hawezi kukupa vyote, amemtunuki vyake. Kwa hiyo mi fahari hiyo. Kuna dogo mmoja walimpaga, alikuwa anajiita mfalme wa Temeke. Watu walikuja waandishi, wewe unakubali huyu awe mfalme wa Temeke? Kama anatoka Temeke hakuna shida, awe mfalme.
Ndio. Sasa
Madhari kwa sababu ukimpa mtu crown ambaye ametoka Temeke, kwani mimi inanidhuru nini sasa? Mimi natakiwa nimsupport ili tuinue Temeke yetu kwa pamoja, kwa sababu ile haiendi kuathiri level yangu. Level ya Inspector itabaki ile ile.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sikutaka kuipeleka labda iwe kama ni kitu ambacho kikawa ni mada kubwa, au labda eti nimechukia kwa sababu gani amepewa crown Juma Nature, mimi sikupewa. No, no, no. Mimi it's okay kwangu, naona poa kwa nafasi yake, uwezo aliofanya, kafanya vitu vingi vikubwa kwenye hii sanaa mpaka kufika level yake. Kwa hiyo akipewa hiyo crown sio shida.
Baada ya ile sintofahamu ambayo ilikuwa ikionekana ya kwamba wewe hapo pamoja na Juma Nature ni kama hampo sawa, Ikaja ikatokea na ni Mzee wa Busara remix, jambo ambalo liliwashtusha mashabiki wenu sana. Umeona? Ni nani ambaye aliweza kumshawishi mwenzake au nani alihusika katika kuweza kuhakikisha kwamba ile kolabo inafanyika?
Ile unajua kulikuwa kuna project inaendelea ya Juma Nature. Ilikuwa album ya Wachuja Nafaka nafikiri. Kwa hiyo wao ma producer walisikiliza wimbo wakaona huu wimbo unamfaa mtu fulani. Na kwa sababu sasa hizi tunaenda kwenye project hii na kuna watu wameweka tofauti hii, kuondoa zile tofauti, wache wafanye kitu cha pamoja. Ile tofauti ile ambayo watu walikuwa wanadhani na kwa muda mrefu wanaona sisi tuna conflict, tuna beef na nini, tukaja kuiondoa pale. Sasa mimi niliitwa nikaambiwa bana, kuna wimbo huu watu wamefikiria wewe ushiriki, na mimi nikaona iko haja pia kufanya vile ili kuondoa ile sintofahamu ya watu wajue huyu ni Inspector, huyu ni Juma Nature. Kwa hiyo baada ya pale uliona baada ya Mzee wa Busara remix kutoka, watu wakajua huyu Nature, huyu Inspector. Yes, ni hivyo.
Unadhani mashabiki wanapokuona kama kielezo cha muziki wa Temeke, unahisi vipi matarajio yao?
Matarajio of course, unajua tumeona mapokeo. Mapokeo tumeona watu jinsi wanavyopokea na nini, na ndio maana hiyo ikanifanya niweze kuinvest zaidi. Watu walikuwa wanahoji, da mzee vipi, mbona sasa hivi umerudi, lakini tunaona unafanya investment kubwa kwenye mziki zaidi. Unaona, je, unaona itakulipa hii? Mbona unawekeza sana, umeweza kufanya video ya gharama na nini? Mimi nawajibu, naambia kwamba nimeona mapokeo. Huwezi kufanya kitu ambacho unaona kabisa umeanza na video ya kwanza, ya pili watu wamekataa, alafu uendelee kuteketeza hela. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwanza ni ubunifu na kuendana na soko. Kwenye hizo nyanja mimi pamoja na management yangu ya sasa hivi ambao wananisimamia hivi sasa tumefanikiwa na tumeweza. Kwa hiyo kwa tathmini yetu tushakula ng'ombe mzima, imebaki mkia. Tunawaletea EP ya Inspector Haroun, then after it tunakuja na project ya album. Tumeona mafanikio, tumeona income kwenye social network platforms huko, tumeona watu wanavuna, watu wanalipwa, wanapata hela kupitia hiyo. Kwa hiyo ndio maana mwanzo nilikwambia tunajaribu kukusanya hata zile production zetu zilizopita kuweza kuziweka sehemu moja, watu waendelee kupata, na zile zingine ambazo zimewekwa kwa faulo faulo ziweze kushusha, ili wale walengwa au mimi mlengwa niweze kupata lile jasho langu la kazi yangu na sanaa yangu kwa ujumla. Kwa hiyo mi sina mashaka kwenye huu mziki kwa sababu mi sishindani na mtu. Mimi na create kitu ambacho naona hichi nikikifanya fan base yangu itakubali na kizazi cha sasa hivi kitapokea. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye sisi tunaofanya mziki nyuma, haijalishi umekaa muda gani. Kwa hiyo yale mapokeo ndio yanakufanya wewe upate nguvu ya kufanya tena na tena na tena. Bado niko kwenye industry na nafanya.
Sasa katika mipango yako hii ya hivi karibuni ambayo umeipanga kwa sasa, tutarajie kuweza kukuona ukifanya kolabo nyingine tena na Juma Nature?
Of course Nature kwangu muda wote mimi nikitaka kufanya naye, yeye akitaka kufanya na mimi. Kuna kazi nyingi tumefanya hazijatoka. Kuna kazi nyingi ambazo ziko studio zina sauti yake, zingine zina sauti yangu, umeelewa?
Ndio.
Kwake, kwangu, umeona? Kuna kazi za project yake na kuna kazi za project yangu ambazo tayari tushafanya. Kwa hiyo yani matarajio hayo watu ni yapo, kwa sababu sisi wote wamoja, hatuna shida kwenye hilo.
Ndio.
Kama watu wanatamani hiyo kitu, wakitoa maoni yao wakati wote tunaweza kufanya. Yes. Nyuma kidogo hapa nilikuwa na project ya EP yangu.
Ndio.
Fan wangu wengi wanajua tuliachia kama ngoma mbili ambao tukianzia mwaka huu Januari, nilitoka na ile January to December, alafu nikaja nikatoa wimbo mwingine katikati hapa ambao nimemshirikisha yule dogo Ibra.
Dogo Ibra.
Wimbo unaitwa Final Sub. Ni kama ujio wangu ambao baada ya kimya kirefu project.
Ndio.
Fani wetu wamekuwa wakioji mara kadhaa kwamba vipi bwana, mbona kimya sana, mmeamua kuachia vijana kazi au vipi?
Eh.
Lakini tunaishi kwenye mziki, tupo kwenye industry pia, tunaishi kwenye kiwanda cha mziki, bado tunafanya. Kuna shughuli zingine ambazo tunafanya biashara zetu ndogo ndogo za kuweza kusaidia familia, lakini mziki ndo nguzo ambayo imetufanya tuweze kuwa jasiriamali kwenye hivyo vitu vingine. Kwa hiyo hatuwezi kuacha tukawaachia moja kwa moja vijana, bado tupo tunafanya. Kwa hiyo baada ya project zile mbili kufanya kuziachia, nimeona mapokeo mazuri.
Ah.
Alafu sisi tuliofanya mziki nyuma, watu walikuwa wana miss kazi zetu ambazo tumefanya huko way back kuwepo kwenye platform.
Ah.
Kwa hiyo tulikuwa tumekutana na baadhi ya wataalam
Ndio.
wa kuweza kutuwekea hizo kwenye hizo platforms huko, ili waweze kupata watu nyimbo za kumbukumbu zile ambazo tumefanya wakati tuko nyuma, tuna hit sana wa moto sana, lakini pia wakijikumbusha zile, lazima kuwe na kazi mpya ambazo tumefanya sasa hivi.
Yeah.
Na mapokeo yamekuwa mazuri, kwa hiyo tukafanya maandalizi ya kuweza kuweka kwenye platforms, kukutana na watu wa sheria wanaojua mambo haya vizuri, wataalam pia, kwa sababu unajua wezi wa kazi za sanaa wamekuwa wengi na wamekuwa na uwanja mpana.
Ndio.
Sasa hizi ukiangalia huko kwenye social network, kwenye hizo platforms za social network huko unakuta mtu ameweka video ya Inspector, ameweka video ya Juma Nature, ameweka video ya Afande Sele, ameweka audio na nini na nini na nini.
Mm.
Kuna ambao wanaweka kwa ajili ya love tu, ambayo inakuwa sio kibiashara, lakini kuna wanaoweka kwa ajili ya kupata mavuno.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kabisa zile ngoma za zamani nyingi watu wamezitengenezea compilation wakaziweka huko, ambao wahusika kama kina Soggy Doggy Anter, kina Afande Sele, wale wahusika kabisa hawanufaiki na ile mirabaa.
Na.
Unakuta watu wamejiwekea huko, wanadurufu, wanaweza kuna nini. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika, tunawakumbusha na hizi new project, lakini pia tumekaa kuweza kusimamia production zetu za zamani zilizopita tukiongozwa na maproducer wetu.
Mm. Majani.
P-Funk Majani amekuwa akisimamia sana, kwa sababu yeye ana wanasheria wazuri ambao wanaweza kusimamia hizo kazi zetu huko.
Hizo.
Lakini na sasa hivi wale waliofanya mziki nyuma kidogo wameamka kwa ajili ya kutengeneza sasa
Mm. Mm.
akaunti zao, kuziswitch vizuri, waweze kuweka mziki wao pale ili waweze kufaidika nazo zaidi. Kwa hiyo hizi project mpya zinakuja kuamsha kile ambacho tayari tulishakifanya, inakuwa kama ni chachu na ni mwendelezo.
Mm.
Na tumesema tusikae hivi kwa sababu bado fan base yetu bado ipo. Mwisho wa siku mziki hauna mpaka, wasikilizaji ni wale wale.
Yeah, sure.